Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu, nachukua nafasi chache na muda wako mchache kabisa, nahitaji kusema nayo kwenye kitu muhimu zaidi. Ni kwamba tumebakiza takriban siku 3 pekee ndio zimesalia kufikia siku ile ya Jumapili, siku ambayo kwa hakika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo tutakwenda kufanya kazi ya ziada. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na tuifanye kazi kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuamuru tukaifanye. Inshallah, nikwambie tu kwamba wewe ambaye bado haujachukua nafasi ya kuweza kuchangia na kuongeza jitihada, kwa kweli tunawashukuru wale ambao mpaka sasa wameshafanya yale wanayoyafanya, lakini bado tunahitaji jitihada zifanyike ndani ya siku chache. Chukua nafasi hii nawe kwa namba hizo ambazo zinapita hapo, chukua nafasi hiyo basi, fanya jitihada. Kama hauwezi kupata kizima, ma la yudraku kullu fala yutraku jullu, basi kile ambacho hakiwezekani kizima kizima kupatikana na kuwezekana pia kisiachwe chote, bali kitumike japo sehemu ndogo. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiza muda huu, na kwa sababu ya kwamba haujajaliwa kufanya kama walivyofanya wenzio kwa kiasi kikubwa zaidi, shiriki nawe kwa kadiri utakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Jumapili bwana hii ijayo, Jumapili hii ijayo tarehe 16 ndio siku pekee ambapo Tanga pale katika jiji la kiilmu kwa wanavyuoni pale, mji ambao ni mji wa kiilmu, hapo ndipo ambapo anakwenda kunyooshwa mtu, anyooshwe mtu, aelekezwe nini yatakiwa afanye, nafasi yake iko wapi, ye mustawa wake ni upi, akae hapo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niqash, niqash, niqash. Hii itakuwa niqash ya kwanza ya kihistoria kwa wakati huu, kwa zama hizi, ambapo nchi takriban kadhaa duniani zitakuwa ziko tayari zikifuatilia niqash hiyo live, lakini pia na watu mikoa mbalimbali, nchi jirani tayari wamejiandaa kufika katika ardhi ya Tanga pale mjini Tangamano, katika uwanja wa Tangamano pale mjini pale Tanga katikati, katika uwanja wa Tangamano ndio mahala pekee ambapo panakwenda kufanyika jambo kubwa kama hili. Watu wanatarajiwa kufurika, maelfu ya watu watakuwa pale kwa ajili ya kusikiliza fatwa, kusikiliza mipito ya kiilmu. Bila shaka hoja zitajengwa na kisha zitakuja kufilisiwa kiilmu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nipo hapa kwa kazi moja tu, kukuhamasisha kuwa tayari kuiandaa fikra zako na kujiandaa mwenyewe kisaikolojia na kujiandaa ikiwezekana kufika pale, sababu watu wamesafiri bwana kwenda kwenye mipira, wanatoka mkoa hadi mkoa mwingine, kwenda kwenye michezo, watoka nchi hadi nchi zingine. Lakini sasa ni muda wa wewe kuwa mshabiki wa Allah. Safiri sasa kwa ajili ya Allah, tia nia, hautopoteza bali utapata faida kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba ni hizo hapo zinapita hapo, namba hizo hapo unaziona hapo za Sheikh Yusuf Diwan, Sheikh Sabas Al-Kubra. Namba ndio hizo ambazo unaweza ukatuma chochote kile ambacho ulichojaliwa. Tulisema tunahitaji kupata jenereta letu wenyewe ambalo takriban 350,000, 300,000 unapata jenereta zuri jipya ambalo litaendelea kufanya kazi katika hatua zingine. Kama nafasi unayo, tumia nafasi hiyo, lakini pia bado kuna mahitaji mengine kama vile maturubali, viti na mfano hayo. Chukua nafasi hii ndugu yangu, kuwahi nawe kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia jambo hili kubwa kabisa ambalo linakwenda kuiangaza nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi ya Tanga. Mimi ni Sheikh Sabas Al-Kubra, ndiye ambaye mwenyeji wa Niqash, ndiye nilomwalika Saidina Muhammad Nasor Bachu. Lengo ni kumuonesha we mustawa wako ni wapi. Kaa hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua.